Tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo na unapopatikana, basi karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo nikujuze kile ambacho nimekuandalia. Niko naye Dominic Salamba, unakwenda kusikia mengi na mazuri kweli kweli, akiwa anapewa nguvu kubwa mno na Helabet. Helabet bwana ni kampuni bora nzuri, safi na salama ambayo inakutengenezea maokoto yenye bonus mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania. Ni rahisi mno kuokota hiyo bonus unapoamua kujiunga tu ama kuwa mwanafamilia wa Jamvika na Salamba, lakini pia mwanafamilia wa Helabet. Sasa unapojisajili kuwa mwanafamilia wa Helabet bwana, kwenye promo code yako utaandika neno Salamba kwa herufi kubwa. Hiyo ndio tiketi yako ya kuokota shilingi 300,000 kama bonus. Unasubiri nini bwana? Januari inakuja, mambo ni mengi kweli kweli. Sasa jisajili uwe mwanafamilia wa Helabet ili upate bonus ya shilingi 300,000. Karibu na karibu tena. Taarifa kubwa na nzuri ni kwa wananchi bwana. Unaweza kusema Mungu awape nini Young Africans? Hiyo ni kauli ya kwanza. Ama kauli ya pili unaweza kusema hapa Yanga washindwe wenyewe kutinga robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini ziko kauli nyingine, mfano kauli ya tatu unaweza kutumia ukasema CAF wameibeba Young Africans. Dominic Salamba, kwa vizuri bwana, Young Africans ni kana kwamba wamepata hivi mchekea kidogo kwenye mchezo wao dhidi ya AS FAR Rabat.
Niko vizuri ndugu yangu.
Bwana FAR Rabat wakiwa kwao pale Morocco wamekuwa mwiba kweli kweli, hasa wakiwa na mashabiki wao. Timu za ukanda ule tunaelewa namna ambavyo mashabiki wao wamekuwa na mchango mkubwa kuhamasisha ama kushangilia timu hiyo, lakini sasa CAF wamewapiga bani ya kucheza mchezo wao dhidi ya Yanga na JS Kabylie bila mashabiki. Hii ni furaha kwa wananchi ama haina faida yoyote kwa Yanga Afrika?
Nafikiri ni kitu cha msingi na ni kitu ambacho kinaweza kwenda kikawasaidia kuweza kwanza kuwaongezea confidence, lakini pia kuweza kuwapunguzia pressure.
Okay.
Tunafahamu miongoni mwa nchi ambazo zimekuwa zina mashabiki ambao kama utakuwa una timu ambayo haina utulivu na ukomavu ni rahisi kupotea, ni hizi timu kutoka Afrika Kaskazini.
Yes. Very sure.
Unazungumzia Algeria, unazungumzia Morocco na unazungumzia Egypt, ingawa Tunisia sio sana, na unaweza kushuhudia hata mechi dhidi ya FAR Rabat na Ahly ambacho kilitokea.
Very sure. Yes. Yeah.
Kwanza si tu mashabiki wa Yaoya, ni mashabiki ambao wanapokuwa kiwanjani kwa kweli wanaanikiza, yani wanashangilia kwa nguvu kubwa sana, lakini pia vitendo vya vurugu na kuongeza pressure hata kwa waamuzi imekuwa ni sehemu ya tabia ambazo wako nazo.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo unapokuona kuna mechi tena kama ya Yanga dhidi ya FAR Rabat, mechi ya marudiano, huku Yanga tayari akiwa ana matokeo katika mechi ya kwanza, unakwenda kwa mechi ya pili ikiwa hakuna mashabiki, maana yake ile pressure itakwenda kupungua sehemu kubwa, na ile hali ya wachezaji wa FAR Rabat itakwenda kupungua pia. Kwa hiyo nafikiri Yanga amepata faida na afueni kubwa, tofauti kama angekwenda kucheza mechi hii akiwa na full house na zile vurugu zao, zile tochi uwanjani, mara chupa.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni faida kwa Yanga kwa sehemu kubwa, ni wao sasa kwenda kuitumia faida hii ili kuweza kwenda kutarish na kupata matokeo whether ya sare au matokeo ya ushindi katika mechi ya away kule Morocco.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Dominic Salamba anatujuza kile ambacho tumekipata, lakini kile ambacho tumeamua kukileta mezani kwetu na wewe ukipate moja kwa moja juu ya AS FAR Rabat kupigwa bani na CAF ama shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika kutocheza na mashabiki kwenye michezo yao miwili, ukiwemo mchezo wa JS Kabylie, lakini pia ukiwemo mchezo wa Young Africans kutokea Dar es Salaam Tanzania. Bwana, matukio haya tukumbushane Dominic Salamba, nini hasa ambacho kilifanyika mpaka wakafungiwa na CAF kwa ajili ya kuwapa pia elimu timu za kutokea hapa nyumbani, mashabiki wake nini hasa wasifanye ili na wao wasikutane na adhabu hii ya kucheza bila mashabiki.
Nafikiri matukio makubwa ni kwanza kurusha vitu kama chupa kiwanjani, lakini pia kutumia vile vitochi ambavyo vilikuwa vinaweza kufanya disturbance, lakini nafikiri hilo ni kufanya vurugu.
Okay.
Walikuwa wanafanya vurugu, walikuwa wanatupa chupa, vitu kama vinafanana na chupa kiwanjani, walikuwa na hizo wanaweka ile mianga ambayo wakati mwingine CAF ishazuia kuweza kuitumia, kwa maana unaweza ukapoteza mwelekeo wa golikipa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa ujumla wake ni vurugu tu, kwa maana kwamba unaweza kushangilia, lakini ushangiliaji wako usiathiri kwa namna moja ama nyingine kile ambacho kinaendelea kiwanjani.
Yes.
Kwa hiyo wamekuwa ni mashabiki ambao wanavurugu.
Okay.
Nakumbuka hata ile mechi ya Yanga dhidi ya ya JS Kabylie. Kuna muda ilifikia tu mpaka ikabidi mechi iweze kusimama, unaona, kwa maana zile vurugu ambazo walikuwa wanafanya.
Yes.
Kwa hiyo ni matukio ambayo si ya kiungwana na ni tofauti wao wakienda katika nchi nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri na hata ile mechi ya JS Kabylie sijui kwa nini hawakuweza kuadhibiwa kwenye kile ambacho walikifanya.
Okay.
Kwa nafikiri hizi nchi za kutoka kaskazini zimekuwa zina hiyo tabia hizi timu zao kule. Kwa hiyo nafikiri ni yale matukio tu ya kutokuwa kiungwana na ambayo yanaweza kwenda kupelekea mchezo ukakosa kuwa na mwelekeo mzuri, ndio alipelekea waweze kupigwa faini ya dola 100,000 ambazo ni sawa kama milioni 250 60 za Kitanzania, lakini pia na kuweza kukosa michezo miwili kucheza kukiwa hawana mashabiki wao, na ni mechi za msingi ambazo zitakwenda kuamua hatima yao ya kuendelea robo finali au la, kwa sababu ni mechi dhidi ya Yanga na mechi dhidi ya JS Kabylie ambazo zitacheza katika uwanja wake nyumbani.
Yeah. Bwana, Salamba, tuseme tu mashabiki ni chachu kweli kweli kuhakikisha wewe unaweza kupata matokeo hasa unapokuwa kwenye dimba lako la nyumbani. Mashabiki wana nafasi kubwa sana, lakini matokeo hasa yanaamuliwa na quality ya timu yako ambayo uko nao. Ni kwa namna gani umewekeza ndani ya kiwanja, kuanzia kwenye benchi la ufundi lakini pia ukitazama hata nyota ambao umewasajili Young Africans, mchezo wao wa kwanza bila shida wala shaka ni kweli walicheza na timu ya FAR Rabat wakapata matokeo, ndivyo.
Ndio.
Mchezo wa pili FAR Rabat na ile quality yake kweli atakuwa bila mashabiki, lakini unafikiri Domi ni rahisi Young Africans kupata matokeo kwa kigezo cha FAR Rabat kukosa mashabiki tu?
Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao unahusianika au unahusianishwa na hamasa.
Yes.
Ndio maana moja ya adhabu ambayo timu inakuwa inapewa ni pamoja na kuto kucheza bila mashabiki.
Bila mashabiki, okay.
Ukiona unacheza bila mashabiki na inakuwa ni sehemu ya adhabu, maana yake kitaalamu imethibitika, sawa, mchango wa mashabiki katika mchezo wa mpira wa miguu.
Yeah. Okay. Wa miguu.
Unaona, ndio maana mpaka ikabidi katika adhabu ikawekwa hiyo kwamba hii nayo inakuwa ni adhabu.
Sawa. Yes.
Kitu ambacho unaambiwa ni adhabu, punishment, maana yake ni kitu ambacho kinakwenda kukufanya wewe wakati mwingine ujutie kile ambacho ulikifanya kutokana na madhara ambayo utayapata baada ya kupewa hiyo punishment.
Umekifanya. Hiyo, yes.
Kwa hiyo ni mchezo ambao kweli hatukatai unahusiana na ubora ulionao, lakini huu ubora unachagizwa au unachochewa na atmosphere ya nje ya kiwanja. Ndio nasema kwamba mashabiki ni ngapi?
Yeah.
Ni wachezaji wa 12 kiwanjani. Kwa hiyo mchezaji ambaye akiwa anacheza akiwa anashangiliwa kwa kelele nyingi kutoka nje hawezi kuwa na pesi hiyo na uwezo huo akiwa anacheza bila kuwa na shabiki kiwanjani.
Okay.
Kuna kiwango cha kujitoa kinakuwa kinapungua, kuna kiwango cha umakini kinakuwa kinapungua.
Yes.
Lakini pia wanapokuwa wamekaa watu jukwaani na wanaona wanachokifanya, hata wewe mwenyewe tu ukiwa unafanya jambo huko mbele za watu, umakini wako hautakuwa sawasawa na ukiwa mwenyewe.
Very sure.
Sio, unaelewa? Yaani ukiwa mwenyewe unaweza ukafanya kitu katika level ya kawaida, si uko mwenyewe, lakini unapokuwa na mashabiki ambao wanaangalia, maanake wale hawaishi tu kuangalia, lakini pia wanafanya assessment, wanafanya tathmini ya kile ambacho unacho.
Yes.
Mashabiki ndio wanaweza wakakupandisha au wakakushusha, lakini pia ukiwa unakosea na wao wakawa wanalalamika, manake yale malalamiko yao yakikugusa, wakati mwingine hautapenda kukosea, utajiimarisha na kujirekebisha ili uweze kuwafurahisha. Kwa hiyo kuna sababu nyingi za kisaikolojia, kuna sababu nyingi za kibinadamu ambazo zinapelekea mtu aweze kujitoa zaidi pale ambapo anakuwa anashangiliwa. Lakini pia hata ukiwa unazomewa ni tofauti na ukiwa hauzomewi pia.
Yes.
Kwa hiyo ni vile ambavyo kisaikolojia, kitaalamu vina madhara. Kwa hiyo kuwa na ubora ni kitu kimoja, lakini ubora wako utakuwa unaongezewa nguvu na kasi kama utakuwa unaonekana katika mazingira ambayo wapo watu wanaokusupport. Na ndio maana ukasemaje, mcheza kwao hutunzwa.
Kutunzwa.
Maana neno kwao haikuwa na maana tu pengine uwanja wake wa nyumbani.
Yes.
Unaelewa? Ile kwao maana yake ni kwamba atakuwa yuko nyumbani, yuko na watu ambao wanamsupport na atakuwa na nguvu kubwa.
Yes.
Na ndio maana ikafika hatua mpaka watu wakaanza kuwa kuna goli la ugenini. Kwa sababu leo ukienda Benin, ukienda Morocco, tunaamini kwamba hauwezi kuwa na mashabiki sawa sawa na mtu ambaye ni mgeni.
Yeah.
Leo hii Morocco yuko nyumbani katika hii michuano ya AFCON ya mwaka huu kule Morocco, nguvu anayopata ya mashabiki inamuongezea kitu kwenye timu yake, inafanya wachezaji wake waweze kujitoa na waone kwamba wana mzigo mkubwa kwa sababu ya umati mkubwa wa watu ambao wamefanya nini, Umewazunguka. Kwa hiyo impact ni kubwa, iko pale, na Yanga watakiwa waende kutumia hiyo impact kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira ya kuenda kuwapatia pressure wageni, lakini pia kuona kwamba wanapata matokeo ya ushindi ambayo atawafanya safari yao kwenda fainali iweze kuwa nyepesi.
Umewazunguka. Bana, hivyo ndivyo ambavyo Dominic Salamba Chifu Zobane kama Zoom Fela akiendelea kutujuza sako kwa bako kinaga ubaga juu ya yale yote ambayo tumekuletea baada ya FAR Rabat kupewa bani na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika kwa maana ya CAF mechi mbili pasio na mashabiki na faini ya dola kibao za Kimarekani. Hii ni kutokana na vurugu ambazo zilifanywa kwenye mchezo wao uliopita na CAF kuona hapana, mchezo wa mpira wa miguu bwana ni mchezo wa kiungwana, ndio maana tunasema mpira wa miguu bwana ni fair play. Tafadhali cheza kistaarabu, usimgasi wala kumuumiza mwenzio. Lakini sisi pia tumekuwa wafurahiaji wakubwa wa furaha kubwa ambayo inatokea pale Easy Pads. Easy Pads bwana ni taulo la kike ambalo limerejesha tabasamu kwa wanawake wote. Sasa wewe uwe baba una haja ya kumtafutia mwenza wako ama mwanao Easy Pads nzuri ambayo inakwenda kufanya arejeshe tabasamu lake. Kumekuwa na changamoto bwana ya watu kulalamika na mataulo mengi haya ya kike siku hizi yakiwa yanafanya wanakosa furaha na zinawapa changamoto kadha wa kadha, lakini Easy Pads bwana wamehakikisha furaha ya mwanamke inarejea. Sasa ni rahisi mno. Hizi pads bwana zinapatikana karibu na karibu kwetu ili tuweze kupatia kilichokuwa bora zaidi. Lakini taarifa njema zaidi ni kwako wewe mfanya biashara. Unaweza kupata taulo za kike hizi kwa bei ya jumla, alafu kaenda kuwasambazia furaha. Kwa wewe mfanya biashara bwana, njoo tukuzie katoni moja yenye pisi 48 kwa bei ya ofa ya shilingi 86,400 tu. Lakini kwa wewe ambaye mfanyabiashara mkubwa utachukua zile katoni kuanzia 100 bwana, tutakushushia bei, tutakuuzia katoni moja shilingi 76,800 baada ya 86,400. Hii haijawahi kutokea. Tumeamua kusambaza tabasamu, tunawapa furaha wanawake waenjoy maisha yao kwa kuwa huru na Easy Pads. Dominic Salamba, turejee tena pale pale Morocco.
Ndio.
Young Africans wanatakiwa watambue ni ugumu kiasi gani kupata matokeo Morocco, na Morocco huwa inawabadilisha kiasi gani FAR Rabat wanapokuwa kwenye ardhi yao ya nyumbani.
Nafikiri siku zote sio rahisi kupata matokeo katika hizi nchi za Afrika Kaskazini, kwa sababu kwanza wana asili ya ushindani.
Yes.
Ujue utofauti mkubwa niliouona baina ya timu kutoka Egypt, kutoka Tunisia, kutoka Morocco na kutoka Algeria.
Okay.
Jambo la kwanza, hawaamini kwamba wanastahili kufungwa na timu kutoka maeneo mengine ya Afrika. Yaani wana hiyo mentality.
Okay.
Yaani waga sipendi kutumia jina la Waarabu, lakini ili kuweza kunielewa, Waarabu waga hawapendi kufungwa na watu wengine kutoka maeneo ya Afrika.
Yeah. Okay.
Yaani hiyo ni kitu ambacho wao wanacho na wanaamini kwamba wao wanajua mpira kuliko timu nyingine zote kutoka maeneo mengine ya Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo tu kwanza ni silaha ambayo wanakuwa wako nayo, jambo la kwanza la msingi sana.
Okay.
Lakini pia jambo la pili, timu zao kwa sehemu kubwa zimetengenezwa na nyota kutoka kwenye maeneo yao ambao wanakuwa na vinasaba na zile timu kwa namna moja ama nyingine.
Okay. Ama nyingine.
Lakini jambo la tatu ni timu ambazo zinapata mazingira mazuri ya kimaandalizi ambayo yanafanana na maeneo mengine kama Ulaya na Amerika na sehemu nyingine, kwa maana kwa upande wa miundombinu, maandalizi tokea awali wanapitia katika mazingira mazuri sana ya kimaandalizi.
Yes.
Kwa hiyo wana sehemu kubwa ya wachezaji ambao wamekamilika kimaandalizi, wameandaliwa kucheza mechi za kiushindani, kuweza kukabiliana na pressure, lakini pia kuweza kuitumikia mifumo mbalimbali ya kimpira. Kwa hiyo hayo yote ukiyachukua, ukiyachanganya, ndio maana inakuwa ni changamoto kubwa sana kuweza kuwafunga. Lakini pia hali ya hewa ya maeneo yao iko tofauti na maeneo mengi ya Afrika ukitoa South Africa.
Yeah.
Yaani wale kule wana hali ya hewa ya baridi sana muda mwingi wa mwaka kutokana na hali ya jangwa, na mechi zao nyingi wanachezaga muda huo wa baridi, wakati maeneo mengi ya Afrika tunafahamu ni maeneo ya kitropiko.
Yeah. Yes.
Ukienda leo Kameruni, ukienda Senegali, ukija Tanzania, tuna mfanano wa hali ya hewa.
Okay.
Kwa hiyo ile hali ya hewa ya kitropiko Ukienda yale maeneo yenye baridi ni vitu viwili tofauti. Kwa kuna kitu, kuna ubora, kuna kasi itapungua.
Tofauti.
Uliona mechi ya Yanga dhidi ya JS Kabylie ambapo wachezaji wa Yanga walikuwa na struggle kwanza kupambana na ile baridi, then waka struggle kucheza na mechi yenyewe kwa sababu kwenye baridi panakuwa kwa mazingira magumu. Kwa hiyo ndio hayo yanapelekea wakati mwingine kuweze kuwa kuna ugumu wa kupata matokeo, lakini kubwa ni issue ya ideology, mentality, kwamba hizi timu zinaamini kwamba wao wana deserve kupata matokeo dhidi ya timu nyingine yoyote kutoka maeneo mengine ya Afrika.
Bwana we, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kufurahia kweli kweli, lakini jukumu langu mama pia ni kukukumbusha wewe kwa sasa bwana, tuko na kinywaji bora ambacho kina ladha nzuri zaidi kwa maana ya Vini Nkolomboka bwana. Hakika kinywaji hiki ukikipata utajutia, kwa sababu kama wewe mbaba bwana kitahakikisha unakuwa na nguvu zaidi, afya yako inakuwa njema, yani mujarabu, alafu unakuwa na furaha muda wote. Sasa Vini Nkolomboka kwa sasa kinapatikana madukani. Tembelea kwenye duka lolote lile uweze kuuliza, kama bado mshauri mwenye duka awaletee Vini Nkolomboka, kwa sababu kwa sasa ndio habari ya mjini, na ndio maana tunasema Vini Nkolomboka, nguvu ya Simba, fahari ya Tanzania. Hiki ni kinywaji ambacho kimetengenezwa na mimea ya asili kabisa, kwa maana ya tangawizi, lakini vitu vyetu vya asili mno ndivyo ambavyo vimetumika, kama vile tone la asali. Hii haina ile kemikali useme kwamba itakuacha baada ya miaka 6 7 unaumwa ama unakutana na changamoto za kiafya. Sisi tumekataa hiyo, na ndio maana tumekupa kinywaji cha asili ili uweze kuenjoy na kufurahia maisha yako. Furahia maisha yako na Vini Nkolomboka bwana. Tunaendelea kusema nguvu ya Simba, fahari ya Tanzania. Jina langu naitwa Nicholas John Dominic Salamba, Chifu Nzobane kama Zumfela amezungumza mengi na mazuri. Nikupongeze wewe kwa kuwa nasi sako kwa bako. Hakika umeselelea matangazo jadidi kweli kweli, isiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa pia yamesimamiwa vyema na Anko Vuma Zee la Busara. Itoshe kusema wailalika maasalam.